MARIOO amjibu Willy Paul, ukihitajika utaitwa, ambapo msanii Willy Paul ameonekana analaumu fainali ya CHAN kwa kuwachagua wasanii kutoka nje ya Kenya kama vile Zuchu, Eddy Kenzo na kumwacha yeye wakati fainali hizo zinachezwa kwenye Kenya. Marioo amemjibu akihitajika ataitwa, ambapo Willy Paul aliweza kuonekana akilaumu katika kwenye mtandao mmoja, alidai kwamba CHAN artist selection huku akiwa anaguna, na ndipo Marioo akashusha kwenye uwanja wa comment akamwambia pose my brother, ukihitajika utaitwa, kitu ambacho kimeonyesha Wakenya wengi kutofurahishwa na kile ambacho kilifanyika kwamba fainali zilikuwa zinafanyika Kenya, lakini cha ajabu wasanii ambao walitakiwa kutumbuiza na waliotumbuiza ni wale ambao wametoka nchi nyingine, kwa mfano Eddy Kenzo ambaye anatokea Uganda na Zuchu anayetokea Tanzania, kitendo ambacho wasanii wengi wa Kenya wamekitafsiri kwamba sio kitu kizuri, huenda wanafanyiwa figisu, huku wengi wakilaumu kutokana na kutokuitwa kwa wasanii wa Kenya wenyewe ambao wapo. Msanii mmoja wapo ambaye alionyesha moja kwa moja ni Willy Paul. Willy Paul ambaye mara zote yupo tofauti kabisa na WCB Wasafi na ambaye huwa anaonyesha kutowakubali WCB Wasafi, basi aliweza kufunguka kwa kudai kwamba kwa nini fainali zifanyike Kenya, lakini kuchagua wasanii wanatoka nje ya Kenya, hii inakuweje? Yani msanii kama Zuchu, Eddy Kenzo wametoka nchi nyingine za jirani, wakati wao wapo tu hapo Kenya, ilitakiwa wachukuliwe wao, na ndipo ambapo Marioo akaamua kumtolea uvivu na kumjibu kwamba atulie, na kama kuna siku akihitajika basi ataitwa. Wengi tu ambao hawajaitwa kwenye hizo fainali, hivyo asubiri muda wake ukifika basi ataitwa. Ikumbuke kwamba Zuchu pamoja na Eddy Kenzo waliweza kuitwa kwa ajili ya kutumbuiza kwenye fainali za CHAN ambazo fainali zake zilifanyika Kenya, na ndipo ambapo Wakenya wengi walikasirishwa kutokana na kitendo cha wasanii wa Kenya kutokuitwa, wakaitwa nje, na ndipo ambapo wakamfanyia vihoja Zuchu wakati akiperform au kutumbuiza, wao wakawa wanaimba wimbo wa taifa, huku wakionyesha kabisa kutokufurahishwa na kile ambacho kimefanyika na mamlaka za Kenya kwa kuwachagua wasanii kutoka nje na kuwaacha wasanii kutoka ndani ya Kenya.